الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون والكافرون. وإن الحمد لله الذي نحمده على كل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. اللهم لك الحمد كثيرا كما تعطي كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تنعم كثيرا. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تصلح قلوبنا وتصلح أعمالنا وتصلح أيماننا وأحسن ختامنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم لا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم واغفر لنا فأنت بنا غفور رحيم. أنت نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح بلاد المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، وأصلح أمراء المسلمين، واجعل المسلمين أمة واحدة تحت كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تهلك أمة محمد، اللهم سامح أمة محمد وتجاوز أمة محمد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو علمته أحدا من خلقك، أو علمته أحدا من خلقك، أو أثرته في علم الغيب عندك. اللهم رب العالمين أن تعيد الأمن والأمانة والإيمان في Burundi، وانصر المسلمين فيها. اللهم واغفر لنا ولهم وسامحنا وتجاوز عن خطايانا ولا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amina ya Rab.
اللهم آمين. إن شاء الله kwa mlango wa leo tunazungumzia iman, kwa sababu iman ndiyo mwanzo wa tauhid au mlango kuingia katika tauhid, na kwa sababu iman ndiyo inatofautisha watu waliokuwa wema na watu waliokuwa waovu, na kwa sababu iman, mwenye kuwa na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi alichokuwa kidogo Mwenyezi Mungu atakifanya kingi, na asiyekuwa na imani alivyokuwa navyo vyote vitapotezwa na atakuwa hana kitu. Kwanza kabla kabisa sijazungumza imani, na nashukuru kwanza ndugu zangu kwa kunisikia na ndugu zangu kwa kufanya hii kazi iweze kuwezekana. Mwenyezi Mungu akuzidishieni, na pia tukimwomba Mwenyezi Mungu ajalie jamaa yetu iwe ni jamaa ambayo imerehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe ni jamaa ambayo Mwenyezi Mungu amekasirikia au aghadhibikia. Na tunaomba Mwenyezi Mungu baada ya kuachana atujalie kuwa ni waongofu na tuongoze hadi siku hiyo tutakapokutana, na asitufishe isipokuwa hali ya kuwa ameturidhia. Atunusuru sisi, atusamehe na tuongoze sisi na watoto wetu. Allahumma amin. Iman katika lugha ya Kiarabu, hii iman katika Kiswahili wanasema ni iman, ni iman, iman au kuamini, lakini lughatan ni nini? التصديق المستلزم للقبول والإذعان. التصديق المستلزم للقبول والإذعان maana yake ni kukiri, ni kukiri, التصديق kukiri au kukuwa na imani ya kukubali inayolazimika. Almustalzim yani tasdiki yenye kulazimika au kukubali kwenye kulazimika, lilqabul kwa kupokea. Walid'an, alid'an maanahu alkhudu' walinqiyad. Alkhudu' maana yake inao kunyenyekea, na ni kwamba nini? Kunyenyekea na Kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana neno idhan, maana yake kukubali kwa kulazimika, ambapo kumo na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea, basi hiyo ndio imani. Mfano mtu anaweza kuwa sio Muislamu ana imani, ana imani. Imani gani? Inaweza kuwa imani potovu au imani ya hakika. Imani ya hakika iliyokuwa ni hakika ni imani ya Kiislamu, na kila Muislamu lazima una imani kwamba imani iliyokuwa ya hakika na hakuna imani kinyume na hiyo, ni ile ambayo imekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni imani ya Kiislamu. Ama ukikubali kwamba imani ya Kiislamu unaikubali, kisha kuna nafasi ya kukubali imani nyingine, basi hiyo inakuwa sio imani ambayo inatakikana, kwa sababu imani inatakikana kama tulizungumza tangia mwanzo, tusiachane kwamba imani lazima iwe na an-nafyu wal-ithbat, kwa sababu kwanza unathibitisha imani ya Kiislamu kwamba ndiyo imani pekee, kisha unakana imani zote kwamba ni imani zilizokuwa potofu, sio imani ya uhakika. Hii ndio lughatan. Lakini tukienda katika shar'a au istilaha, tukienda katika istilaha au wale wanachuoni walipopatana, hususan nalenga Ahlus Sunna wal Jamaa, wanasema tasdiqul qalb, tasdiqul qalb, tasdiqul qalb. Kwanza ni kukubali kwa moyo. Kukubali kwa nini? Kwa moyo. Wa iqraru lisan, wa iqraru lisan, na ulimi ukafanya nini? Ukakiri. Wa amalu bil jawarih, na vitendo vya viungo. Yani unakuchukua nani? Moyo kwanza, uamini na kukiri, kisha ulimi ndio kutamka, kwa kushuhudia ulimi. Wa amalu bil jawarih, kisha na vitendo vya nini? Vya viwiliwili. Yani kuna macho, kuna mdomo, kuna masikio, kuna mikono, kuna miguu, vyote lazima vishiriki katika imani hii iliyokuwa ndani ya moyo. Hii imani iliyokuwa ndani ya moyo, basi ikiwa nani inakubaliwa na vitendo vyako na ulimi wako na moyo wako, kwa Ahlus Sunna wal Jamaa, hii ndiyo imani. Sio kama vile kina mfano Murji'a wana nani na wengine wanakwambia kwamba imani ni kwamba wewe ukiwa na imani tayari, yaani ukifanya vitendo vyote vile vibaya, dhambi zote vile haziudhi bila nini, bila ukiwa uko na imani, maana yake uko sawa. Na wengine wanakwambia hapana, wewe ukiwa na imani yani wewe umesalimika, umeona, sio kwamba utaadhibiwa, yani madhambi makubwa makubwa hakuna. Na wengine wanakwambia tena imani ni nini? Wanakwambia imani ni vitendo, yani ni aina tofauti. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa ndio pendo lake, sina shida kwa nafasi nyingine pale. Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba unachukua ni kukubali, yani kukubali kwa moyo, umeshakubali kwa moyo, ni imani ya kwenye moyo, wa iqraru lisan, kisha na ulimi unatamka hayo, unasadikisha, unakiri kwa ulimi, wa amalu bil jawarih, kisha na vitendo. Baada ya hapo yazidu bitaa, yazidu bitaa, yani imani huwa ikizidi unapomtii Mwenyezi Mungu. Utiifu wa Mwenyezi Mungu unasababisha imani kupanda, inasababisha imani wa kuzidi. Wa yanqusu bil isyan, basi na imani huwa inapunguka pale ambapo unapomwacha Mwenyezi Mungu. Al-Sunna wal Jamaa, imani ukiri kwa nini? Kwa moyo, alafu ukatamka kwa ulimi. Baada ya kutamka kwa ulimi, kisha ukatenda vitendo na nini na viungo vyako. Mfano mdogo, alikuja bwana mmoja wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Muhammad, inni wallahi innaka la haq wa innama tad'u la haq walakinni ukrihuka wa walakinni akrahuka wa akrahu man ittaba'aka wa uharibuka wa uharibu man ittaba'aka. Yani alikuja kwa Mtume Muhammad akamwambia, najua yani Muhammad, wewe uko kabisa huko ukweli, maana yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu ukweli kabisa, Na yale mambo yote unaitia yako ni ukweli, hiyo dini yako ni kweli, lakini ninakuchukia na ninakupiga vita na ninachukia kila mwenye kukufuata na nitampiga vita kila mwenye kukufuata. Huyo mtu alikuwa na imani, alikuwa na imani kabisa, lakini imani yake ilikosa vitendo. Yaani mwenyewe kimoyo anakiri kwamba ni mtume na anakiri kwamba anayezungumza ni haki, lakini sasa yeye anakwambia atampiga vitendo, atampiga vita na anamchukia. Yaani maana yake hapa vitendo vimekosekana, vitendo na nini, vimekosekana nini, na ni iqrar lisan, lakini kwenye nini, kwenye moyo wake anamjua kama ni nini, ni mtume. Sasa maana yake imani lazima hivi vyote vije pamoja kusudi imani ifanye nini, ikamilike. Na ufunguo yazidu bitaa, inazidi kwa utiifu, wa yanqusu biisyan, na imani huwa ipungua kutokana na maasi. Sasa maana yake kila unapomtii Mwenyezi Mungu imani inazidi, kila unamtii Mwenyezi Mungu imani inazidi, na ukimwasi Mwenyezi Mungu imani inapungua. Kila unapomwasi Mwenyezi Mungu imani inapungua. Hii ndiyo imani ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na imani tena inaweza kuwa na maana nyingine. Mfano kwenye nani hii inaweza kuwa na maana ya sala. Katika sura al-Baqara Allah Subhanahu wa ta'ala asema ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu alikuwa sio mwenye kupoteza nini swala zenu. Hii iman imesimama katika nini? Maana sala. Maana hii aya iliteremka baada ya kuwa nani wamegeuza kibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Makka. Sasa ilipoelekeza sawa wa sahaba ridwanullahi alayhim wakisema ya Rasulullah, wale watu waliokuwa ndugu zetu waliokufa kabla yetu, Mwenyezi akasema, akashusha aya wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu sio mwenye kupotoza nini au sio mwenye kutowapa ajira za nini za swala zenu, kwa sababu walitii. Na imani tena inaweza kuja maana ile ile ya lugha, kama vile wanasema qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, anu'minu laka yani anusaddiqu laka anusaddiquka wa atba'aka al-ardhalun, maana yake ya kusadiki inakuja maana yake kufanya nini? Ya kusadiki. Sasa lakini imani, sasa tunakuja Ibn Taymiyyah rahimahullah alisema neno lizuri sana, alisema al-iman huwa al-iman alladhi fi al-qalb, al-iman huwa al-iman alladhi fi al-qalb. Kama unataka kujua imani yako wewe sasa ni ipi? Maana pako imani ambayo ya Kiislamu hii tumeisoma, wengine tutoka katika mila za kishirikina, katika mila za potofu, katika kuamini kubaya. Yaani imani unakuta mtu uko nayo. Sasa wakati unabadilisha imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana unatakikana uwe na imani ya Kiislamu. Sio kwamba Uislamu utauamini kama wewe unavyotaka kuamini, au utatafsiri kama unataka kutafsiri, au imani yako itakuwa kama vile unataka. Imani ya Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni namna gani imani ipasavyo. Sasa wewe ukitaka kujua mimi nina imani gani, kwanza unajitizama. Aliposema Ibn Taymiyyah kwamba imani ya kweli ni ile imani ambayo iko ndani ya moyo, ile yenye uko nayo ndio imani. Sasa wewe utajua ni imani ya Kiislamu au ni imani nyingine. Ni mfano kidogo, kama hasha sijasema mtu yeyote yule, mfano kidogo katika ndoa, utamkuta wakina dada au wakina baba anakwambia nataka haki zangu za Kiislamu bwana, mume wangu anipe haki zangu, nataka haki zangu, anipe haki zangu, kwani nimeoa anipe haki zangu. Alafu ukija kumuuliza, je, hizo haki, unamuuliza kweli wewe unatoa haki? Unakuta hatoi haki hiyo ni moja. Alafu unamkuta tena kuna haki zingine anakwambia bwana twende huko, twende hukule. Maana yake hapa sasa imani unayo hapa, kwa hii nafasi una imani ya Kiislamu, lakini ikifika jambo fulani hautaki imani ya Kiislamu, unataka imani ya kibatili, kama ya kiserikali, kama ni ya nini. Sasa imani inakuwa ni vipi? Wakati mmoja ilikuwa na mnafiki mmoja alikuwa na ikhtilafi na Myahudi. Alipokuwa na ikhtilafi na Myahudi, basi ikabidi wamtafute nani atakaye kutuhukumu kati yetu. Myahudi akasema twende kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnafiki anasema hapana, twende kwa, anapeka kwa rafiki zake wenzake. Wale Myahudi akasema hapana, hapana, hapa twende fasi, twende kwa Muhammad, kwa sababu anajua kwa Muhammad kuna haki, kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna haki. Huyu bwana naye akamwambia hapana, twende huko. Mwisho akakubali, kwa sababu bwana Yahudi anakuja kwa mtume wa twende. Walipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Akatoa hukumu kwamba haki ni ya nani? Ni ya Myahudi. Haki ni ya Myahudi. Ule bwana hakuridhia. Na hakuridhia hukumu ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaenda akasema twende, wakaenda kwa Abubakar. Abubakar radhiallahu anhu walipomfikishia mashtaka kwamba mmeenda kwa Mtume, akasema ndio. Sasa mnakuja kwangu, ndio. Jamani, mimi nasema kama vile Mtume alivyosema, ukweli ni ule Mtume Muhammad alivyosema. Huyu bwana hakuridhia. Wakasema twende kwa Umar. Wakaenda kwa nani? Kwa Umar radhiallahu anhu. Umar akawasikiliza. Wakasema bwana, wakatoa kisa chao, mkasa wao kwamba walikuwa wanahitilafiana, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallam, Mtume akahukumu kati ya Myahudi, ndio wakaenda kwa Abubakari, ndio tumekuja kwa Umar. Akasema mmeenda kwa Mtume, wakasema ndio. Mkatoka kwa Mtume na hamkuridhia, ndio. Mmekwenda kwa nani? Kwa Abubakari. Kisha ndio mnakuja kwangu, wakasema ndio. Hamningojea. Umar akaingia ndani akachukua upanga, akaanza mnapokuwa karibu, akamkanyaga kisha akaanguka chini, akamfuata na huyu wa pili sasa, akakimbia mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa kama vile alikuwa hakuridhia kitendo cha nani? Cha Umar radhiallahu anhu. Na Mwenyezi Mungu akashusha aya akasema kwamba hawatokuwa waaminifu, hawatokufa wa nini? Hawatakuwa wa nini? Waaminifu mpaka wakiwa na mashauri, kisha ukahukumu kati yao, waichukue hiyo shauri waikubali, waisalimu taslima, yani wasalimu katika amri hiyo kabisa, waichukue. Iwe sheria iko na wewe au kinyume na wewe, uko kuichukua ndio imani. Yani unaona kwamba yani huyu imani yake ilikuwa ndani ya roho, sio imani ya kuchukua ya kunini kwa sheria. Unaona, lakini Mwenyezi Mungu anahakikisha kwamba imani ni ile ambayo itakuja inakubaliana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndio tunajitaka kama hizi nchi inabidi tujitahadhari, waume kwa wanawake au wasichana kwa wavulana. Unapozungumza imani, wewe kwanza lazima uone unajua nafsi yako zaidi ya kuliko mtu mwingine yote. Unajua nafsi yako zaidi ya kuliko mtu mwingine. Unajiuliza kweli imani yenye unayo ni ipi? Mfano ikija wakitaka mirathi utakwenda wapi? Ikiwa mimi nahitilafiana mimi na mume wangu nitakwenda wapi? Ikiwa mimi nitahitilafiana na mke wangu nitakwenda wapi? Ikiwa unaona kwamba kuna fadhila hauridhii na hukumu za Kiislamu, hauridhii na sheria za Kiislamu, basi ujue kwamba imani yako inabidi uirekebishe, inabidi urekebishe roho yako kabisa, uiweke katika mwelekeo wa nini? Wa imani iliyokuwa sahihi. Imani iliyokuwa sahihi ni kwanza unakubali na ulimi, na unakubali kwanza na moyo. Kukubali kwa moyo maana yake umeridhia sheria ya Mwenyezi Mungu, umeiridhia ibada ya Mwenyezi Mungu, umeiridhia, yani vitu vyote umeridhia. Na vyote hivyo ikiwa ni kwako, utakuta ni katika nani fadhili yako au katika nani faida yako umekubali, na ikiwa ni katika kukosa tena umekubali. Hiyo ndio maana ya imani. Sasa unakuja sasa imani katika nani maisha yetu ya kila siku. Ni mfano kidogo, unakuta miongoni mwetu tuna rafiki zetu wasiokuwa Waislamu, na unakuta sasa tumewafanya kuwa ni marafiki kweli wa karibu, tumewafanya kuwa ni marafiki wa wapi? Wa karibu. Alafu ukikuta ndugu Waislamu umewafanya kwamba ni wa mbali. Pindi kitu kinatokea, basi unaanza kuanza kwa kafiri, yani ndio unaona kama ndio umekimbilia, ndio msaada wako unataka kuliko nani? Kuliko Muislamu. Hii kweli unakuta sivyo Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hivi, lan tajida qauman yu'minuna billahi wa yu'aduna man hadda Allah wa rasulahu. Hauwezi kukuta watu ambao wanasema wanaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako na mapenzi kwa wale watu wasiomwamini nani? Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Unaweza kusema sasa tuwachukie? Hajasema kuchukia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu la yanhaakum anil ladhina la yuqatilukum fi din wa la yukhrijukum an diyarikum an tabarru ilayhim wa tuqsitu ilayhim. Yaani Mwenyezi Mungu atakuzuieni kwa wale ambao hawakukupiga vita, hawakufukuza ndani ya nyumba zao, an tabarru ilayhim, uwe wewe mwafanyia wema, wa tuqsitu ilayhim, na uwe anafanya wafanyia nini justice kati yao.
Hiyo ni haki yako. Lakini umuru al-aqdiyya, ikija kwenye mambo ya aqida, hapo ndio unapaswa kusimama kiwete. Hapo hauruhusu imani nyingine ifanyike kwako, ndani kwako, isipokuwa imani ya ipi? Ya Kiislamu. Mfano kidogo, tukienda katika watu wasiokuwa Waislamu, unakuta wanapofanya zile ibada zao wanakwambia humilizimani hizi, wakifumba macho pale, unaona walazimisha televisheni, hawajali huko pale. Ni mfano mdogo. Wakija kwetu kwa nyumba yetu, alafu sisi unaona bwana kwa sasa televisheni, unaona alisiwauzi bwana, mimi nina swali ya televisheni iko na nini, iko inatumika. Hiyo sio hivyo, kwa sababu lazima kwanza uwe jiddi katika imani yako. Maana imani ni nini? Imani ni wewe, ni wewe, wewe ndio imani. Sio kwamba imani ni maneno ya kuzungumza. Maneno yako, muamala wako, yani kudili na watu, kutoa kwako, ndio imani. Na unapofanya mambo yote haya, ndio Mwenyezi Mungu anakutizama imani yako iko vipi. Mfano katika aya, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ruhamaa bainakum, wanakuwa na ile rahma kati yao, yale mapenzi wanahisi, yani mapenzi, yani mmoja akipata shida na mwingine, yani shida imemkamata huyu mwingine, akiona kama amefurahi basi anafurahia, yani kwa furaha yake anafurahia, kwa kilio chake na yeye ana kilio, kwa masikitiko yake naye anasikitika. Kama ruhamaa bainahum, basi ndio pasha kuwa hivyo, mapenzi yapo kati ya waaminifu. Lakini ashiddau ala alkufari, wanakuwa ni wasusumavu, wamesimama kidete dhidi ya nini? Dhidi ya makafiri. Nini yake? Sio kwamba tunaona kama mbona makafiri, maana yake mambo ya akidia, mambo ya imani, umesimama hapa kama vile naye hana compromise kwenye imani yake, na wewe huna compromise kwenye imani yako. Hiyo ndiyo maana ya kuwa unasema sasa mimi na imani. Maana yake imani, Uislamu wako unautekeleza wakati una nini? Unapozungumza unatekeleza wakati unafanya biashara, unatekeleza wakati unafanya na muamala na watu, unatekeleza katika nyumba yako, unatekeleza katika malezi yako, unatekeleza katika kuchunga wazazi wako, unatekeleza katika kila kitu mpaka siku utakutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema qul inna salati, sema hakika swala zangu, wa nusuki, na nini, na kujitolea kwangu, au na sadaka za kuteketeza zangu, wa mahyaya, na maisha yangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani swala, kujitolea sadaka au chochote kile, kutoa sadaka cha chochote kile, au maisha yako yote. Maana maisha imechukua kuoa, kuolewa, sijui kutoa talaka, kulea, kutii wazazi, vitu vyote hivyo, wa mahia ya maisha yote, wa mamati, mpaka kufa, mpaka kufa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Ibrahim alayhi salam na Yaqub waliambia watoto wao, waliwaambia vipi? Wala tamu ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-din, hakika Mwenyezi Mungu akuchagulieni dini, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msiache, msijiache holela, mkaja hali ya mkaja kutana Mola wenu hali ya kuwa hamko Waislamu. Basi mjichunge, yani kaeni katika Uislamu, msitoke hata kidogo. Mkati mtakutana Mwenyezi Mungu, mkutane naye hadi kuwa ni Waislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma zake akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi people mnaoamini, enyi watu mnaoamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi watu msema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, udkhulu, ingieni fi silmi, katika Uislamu kafa. Ikawa kama vile jengo, so unapoingia hautoki, yaani unaingia wewe wote, usiache mguu nyuma, wewe wote unaingia. Hiyo ndiyo imani, hiyo ndiyo imani. Sasa unasema imani je vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba utakapokutana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una imani naye hukumshirikisha, basi Mwenyezi Mungu anakuahidi hivi vifuatavyo. Namba moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man mata, atakayekufa, wa huwa ya'lamu, Na yeye anajua, maanake elimu, wa huwa ya'lamu, anajua. Anajua vipi kwa moyo wake, anajua vipi kwa maneno yake, anajua vipi kwa vitendo vyake. Annahu la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, hakuna sheria ipasao kufuatwa kwa haki isipokuwa sheria ya Mwenyezi Mungu, hakuna tabia iliyokuwa njema ipasao kutekelezwa isipokuwa tabia ambayo Mwenyezi Mungu atufundisha, na hakuna njia iliyokuwa na nini imesalimika isipokuwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akajua hivyo, dakhala aljanna. Ya salam. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ataingia wapi? Ataingia peponi. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu atamuingiza wapi? Atamuingiza peponi. Na hadithi katika ya Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu anasema kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam ala himarihi, nilikuwa siku moja yani amepewa lifti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye punda wake. Kisha akasema Mtume Muhammad, ya Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, unaijua haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Na ingine upokezi unasema kwamba alisema mara tatu, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, unaijua haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Ya Muadhi, unaijua haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Na Muadhi kila mara anasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Akamwambia haqqullahi ala al-ibad, haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, an ya'buduhu, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yushriku bihi shay'a, na wala simshirikishe na kila chochote. Hiyo ndio haki ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukitaka upewe haki yako, kwanza hii haki kwanza itekeleze haki ya Mwenyezi Mungu. Itekeleze haki ya nani? Haki ya Mwenyezi. Maana yake unaposoma na muamini, umemwamini wewe wote, umemwamini na umemwamini kwa roho, kwa moyo wako wote, umemwamini kwa nini? Kwa maneno yako yote, umemwamini kwa nini? Kwa vitendo vyako vyote, na unamtii, na unatenda mbali na kufanya nini? Na kumwacha. Hii ndio haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muadh, tena ya Muadh, akasema labbaik wa sa'daika ya Rasulullah, atadri ma haqqul ibad ala Allah, unajua ni ipi haki ya waja Mwenyezi Mungu aliyejitolea, unaijua ni ipi? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Na kama tulivyosema, wengine upokezi unasema ni mara tatu, anasema haqqu Allah, haqqu al-ibad ala Allah alla yu'adhibahum in fa'alu dhalika, kwamba haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye alijitolea yeye Mwenyezi Mungu kwake, kwa sababu hakuna la yajibu ala Allah shay, hakuna kitu ambacho ni lazima kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitoa ahadi yeye ni mtekelezaji. Alijitolea hii ahadi kwako wewe, ikiwa hutamshirikisha, umemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukakutana naye amekuahidi hata kuadhibu, lakini usije ukamshirikisha. Hii ndiyo imani. Sasa imani maana yake hapa sasa tunasema nini? Imani lazima isiwe na shirki. Imani ikiwa na shirki imeitwa shirki. Au ukitoka nje imani ukafanya shirki, kwa imani imekuwa kufuru. Au ikawa imani imefanya kwa kitu kingine, hapo imekuwa ni unafiki. Unaona? Ndio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatusamehe katu ibada ambayo imeshirikishwa na yeyote hiyo. Maana yake inakuwa ni imani imeshirikishwa. Kwa sababu tunaivunja kwanza imani katika maisha yetu. Nini ni imani? Ni kitu gani? Kisha kusema sema na imani bwana, lakini unakuwa umesema nini? Ni kitu gani imani sawa sawa? Imani maana yake ni kile kitu promotion imekupa kufanya kitu, ile ndio imani. Ni sababu gani wewe umefanya hiki kitu? Hiyo ndio imani. Ukitaka kujua imani yako, wewe jitizame vitu umefanya, alafu jiulize kwa nini gani umefanya, nini umefanya. Hii ndio imani. Sasa wewe unapotaka kusalimika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yaqbalu min al-amali, hapokei kitendo ambacho ndani ya hicho kitendo, la yaqbalu min al-amali illa Yani kitendo hapokei ingawa atafanya kitendo isipokuwa ma kana lillahi khalisa, yani kitendo hicho ni cha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake, khalisa, yani peke yake kabisa. Na ukifanya peke yake, maana yake ukifanya kwa ajili yake peke yake, maana yake lazima kwanza ufuate masharti ya huyu unayemwabudu. Mwenyezi Mungu sio kuabudiwa kwa masharti ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu sio wa kutiiwa kwa nani, kwa matakwa ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ana sheria ameziweka, anataka zifuatwe kama yeye anavyotaka. Mwenyezi Mungu ameteremsha ibada tumwabudu kama yeye anavyotaka, sio kama sisi tunavyotaka. Tunasema illa ma kana lillahi khalisa, isipokuwa kitendo kitu ambacho ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wabtughia bihi wajhu, na hicho kitendo kimefanya isipokuwa kutafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo imani. Imani hiyo Mwenyezi Mungu anapokea. Na Mwenyezi Mungu anaahidi vipi? Anasema, mja wangu, ikiwa una madhambi yamelingana na mawingu na nyingine nani imejaa dunia na nyingine upokezi yamejaa baina ya dunia na mbingu, kisha ukakutana na mimi, yani Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hukunishirikisha, isipokuwa na mimi nitakutana na msamaha wa kulingana na madhambi yako. Ya subhanallah, ya subhanallah. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakwambia kwamba uko na imani ya Mwenyezi Mungu sawa sawa, alafu sasa utakuwa na madhambi. Mbona Mwenyezi Mungu utakuwa na madhambi? Ukishakuwa na madhambi, yale madhambi na unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, na umekita kwenye imani hutoki. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, ala, sasa ukafa ukakutana na Mwenyezi Mungu na madhambi mengi, hayo madhambi yamejaa katika mbingu na nini na ardhi, unakutana unayo madhambi mingi. Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, mimi nitakutana na nini? Nitakuja kukupokea hali ya kuwa na msamaha unalingana na madhambi yako. Dhalikumullahu rabbul alamin. Huyu ndio Mola, Mola wetu, Mola wa ulimwengu, Mola wa vilivyopo vyote. Kwamba anasema kwamba anakuahidi, yani makosa utakuwa nayo, Mwenyezi Mungu anakuahidi atakutana na msamaha na anakusamehe, ila tu uwe na imani nayo, usimshirikishe, kwa sababu imani ni imani ambayo sio na shirki. Imani kisha kuwa na shirki, hiyo haiko ni imani, hiyo ni ushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shirki kwingine hadithi ambayo ina maneno matamu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atamwita mja, mja anakuja, anafika, anamaisha wa malaika sasa zile dhambi ndogo ndogo zile wanazikusanya kwanza zote zile, alafu anamuuliza mja wangu, unakumbuka hii dhambi? Anaambia ay ya Rabb. Anaambia unakumbuka na hii dhambi hii tena? Anasema ay ya Rabb. Anaambia unakumbuka na hii dhambi tena? Anasema ay ya Rabb. Sasa mpaka anasema mja, Mtume Muhammad anasema mja anaanza kutetemeka, anasema ya Rabbi, sasa hivi madhambi madogo madogo, madhambi madogo madogo, ikifika kwa ile makubwa sasa mimi nimekuisha. Mwenyezi Mungu ataja sasa ile makubwa, anamwambia nimekusitiri duniani nafanya yale madhambi, basi na kwa leo nakusamehe, ila tu kwa sababu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ndugu yangu Muislamu, wewe ukiona umeshakuwa Muislamu, hii imani ya Kiislamu umekuwa nayo, unaisoma, ukishaisoma ukifahamu, basi itekeleze, usitoke nje ya imani, kwa sababu hii ndio kinga yako, hii ndiyo silaha yako. Na unaposikia amantu billahi, kwa tunasoma na darasa la kwanza, amantu billahi wa rasulihi, ninamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini amantu billahi, tatizo kuzungumza sio tatizo, lakini tatizo kuiweka ndani ya roho na tatizo kuiweka ndani ya vitendo. Hii ndio pako tatizo. Na ndio maana Muislamu unakuta kile siku lazima upigane. Unapigana kwanza usiingie ndani ya unafiki, unakimbia kwanza usifanye usiingie ndani ya shirki. Yaani ni vitu unapigana hivi vyote haviwezi kutoka isipokuwa lazima kwanza uisome imani na uifahamu vyema, na lazima kweli ujue kwanza ni namna gani vitendo vya moyo wangu ni vipi na nadili navyo namna gani, na lazima ufahamu maneno yangu na vitendo vya ulimi ni vipi na unadili navyo vipi, na lazima ufahamu vitendo vya nini, vitendo vya viungo, na vyote hivyo vifanye kwa nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lillahi rabbil alamin. Kisha baada hapo la sharika lahu, asiyekuwa na nini, na mshirika. Wabidhalika umirtu, Na hiyo ndivyo tulivyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimina, na mimi ni miongoni mwanzo miongoni mwa waumini au Waislamu. Basi sasa imani na Uislamu. Kuna hadithi moja ya Umar radhiyallahu anhu anasema kwamba yani kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba walikuwa tumekaa katika yani kikao na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tala alaina rajul, akaja yani bwana mmoja, shadidu bayadi, shadidu sawadi sha'r, nywele zake nyeusi za kumeremeta, shadidu bayadi thiyab, nguo zake nyeupe zinang'aa zinameremeta, la yura alayhi atharu safar, hana hata dalili ya kwamba ni msafi, hakuna hata vumbi, yani msafi, safi, hana jasho, nywele zinameremeta, fikiri ametoka kuoga, nywele nyeusi zinameremeta. Wala yaarifuhu minna ahad, anasema maajabu kwamba kati yetu hakuna hata mmoja anayemjua. Fajalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akakaa kwa Mtume Muhammad, akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, kisha akapeleka magoti yake yakagusa, yakawa yamesogelea nini magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, kisha akajalia vitanga vyake vya mikono kwenye mapaja yake. Yani hiyo ni adabu ya elimu. Alikuja na adabu kaza mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akamsogelea. Baada ya kusogelea akaweka mikono yake kwenye mapaja yake, mapaja yake yeye mwenyewe. Sasa akasema, ya Muhammad au Muhammad, akhbirni an al-Islam, niambie Uislamu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, al-Islam an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Akamjibu Mtume Muhammad akamwambia, wana Uislamu ni kushahidilia ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Sasa na kushahidia kuwa Mtume Muhammad mtume wake, kisha simamisha sala, kisha toa zaka, kisha funga mwezi wa Ramadhani, kisha uende wapi? Uende haji. Maana Uislamu ni. Akaambia sadaka. Umar akasema, huyo anasema sadaka vipi? Anauliza na nani? Taajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza kisha na anafanya nini? Anamthibitisha vipi yani? Akaambia fa akhbirni an al-iman, niambie iman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu, qal al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Akamwambia imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, kisha uamini nini? Makadara ya Mwenyezi Mungu, kheri yake na shari yake yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia sadaq, tumesema ukweli. Akamwambia fa akhbirni anil ihsan, kisha sasa niambie ihsani ni kitu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Kaje ihsani, ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona live, unamuona. Fa in lam takun tarahu, basi ikiwa wewe humuoni, fa innahu yarak, jua kwamba anakuona. Sasa unakuta sasa Uislamu umekuta ni vitendo, imani ni Uislamu ni vitendo vya nini? Vya jawari. Unakuta imani ni vitendo vya nini? Vya moyo. Na ihsan ni vitu vyote viwili unavikombaini, vyote unafanya nini? Unavikombaini. Yani ile vitendo unavifanya, unavichanga na imani, unavifanya vile vitendo na kuwa imani kwamba unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Then fastahi anillah, kisha unapata upate haya kuliko kwa Mwenyezi Mungu. Lianna alhaya min aliman, kisha kuwa unasikia haya, haya ni katika imani. Yani unamuona Mwenyezi Mungu, inakutia haya kumwasi Mwenyezi Mungu hajakuwa na unamuona na kuona mbele yake utafanya. Ikiwa daraja yako kidogo unaona humuoni, Basi ujue kama yeye anakuona. Yaani ala aqal ujue kama yeye anakuona. Hiyo ndio ihsan. Yaani wakwambia aqal ihsan daraja ni ile pale unajua Mwenyezi Mungu anakuona. Lakini ukienda juu ni pale unamuona sasa. Hiyo ndio ihsan. Sasa katika hadithi nyingine watu walitokea Rabia. Walipotokea Rabia wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposilimu, kisha wakamwambia Rasulullah, sisi tunaenda na tunapoishi nyumbani na kati yetu na yako pako tujinani hapa upipo kamili nafikiri kwa kijiji cha Mudhar. Sasa na kula mpaka tukole tena mwakani. Sasa unatuhusia nini ili tuambie watu waliokuwa kule tuwafikishie ujumbe? Akawaambia nakuhusieni imani. Nakuhusieni nini? Imani. Wakasema qalu wama al-iman ya Rasulullah, imani ni nini? Akamwambia iman, al-iman an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu as-salah. Akawapa nguzo za nini za Uislamu. Sasa unasema mbona kule zimesema nani imani ni antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sasa huku napo tena unauza imani na kupunguza Uislamu, imekuwa vipi? Kwa sababu hauwezi kuwa mwaminifu bila kuwa Muislamu, wala hauwezi kuwa Muislamu bila kuwa mwaminifu. Kwa sababu imani ni Uislamu na Uislamu ndio imani. Kivipi? Kwa sababu vitendo utakavyovifanya vya Kiislamu havina imani, havikubaliwi. Havikubaliwi. Au imani utakuwa nayo bila vile vitendo vya Kiislamu havikubaliwi. Sasa maana yake hata katika Qur'an ukikuta inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Uislamu. Sasa na uaminifu napo, inapokuja neno Uislamu lenyewe maana yake ilikuwa limekuja nini? Kwa niaba ya zote mbili. Ndio maana ya hadithi inakuja kwa niaba zote mbili, Uislamu na uaminifu, iman na Islam. Ama ikitajwa iman, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira, ukisema hakika waaminifu ni wale ambao wamemtaja Mwenyezi Mungu, maana yake vimetajwa Waislamu waliokuwa waaminifu kwenye imani. Ama zikitajwa zote, maana yake kila moja ina kazi yake. Tena kuwa shahada ni shahada la ilaha illa Allah Muhammad, yani Uislamu shahada la ilaha illa Muhammad Rasulullah, iqam salati, zakat, imani nao al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mfano wapi? Waqalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Unaona, yani wabedo wamekuja wakasema bana tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, sema waambie lam tu'minu, hamjaamini bado, walakini qulu aslamna, basi semeni nimefanya nini? Tumekuwa Waislamu. Maana yake mmefanya vitendo sasa. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, mpaka imani itakapoingia ikapenyeza ikaingia ndani ya roho, hapo sasa ndio sasa nini? Imani. Sasa imani ikitajwa yote mawili, imani na Uislamu, katika aya moja, maana kila moja inakuwa ina hususia yake. Lakini ikiwa imetaja iman inakuwa ni amma, imani na Uislamu. Na ikiwa imetaja Uislamu itakuwa imetaja Uislamu na imani. Sasa maana yake sasa hakuna Uislamu. Ukisema mimi ni Muislamu bwana, lakini hautendi, basi bwana ujue. Na kitu cha kwanza cha mwisho, Muislamu haupashi kutoa mguu wako haiwe itakavyokuwa. Swala nini? Swala. Wewe ukiacha swala ujue sasa umefika pasi mbaya sana. Swala tano, ndugu zangu Waislamu, ukiziacha umefika pabaya sana. Sasa unaanza kutoka katika mlango wa imani sasa, kwa sababu unaona unaweza kupigwa na masu na amko unapigwa na masu, maana kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kutenda dhambi, ni mwenye kufanya makosa, hakuna aliyekuwa mkamilifu. Lakini wa khairul khata'ina tawwabun, wale ambao waliokuwa wema wazuri wa waliokosea ni wale wanakutana makosa wanafanya nini? Wanaomba msamaha. Lakini usiache swala. Ukiacha swala sasa hapo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kitu cha kwanza mja atakachouliza siku ya kiyama ni swala.
Swala ikiwa imekamilika basi vitendo vyake vimekamilika, na swala ikiwa na matatizo basi ndio vitendo vyake vyote vina matatizo. Kwa nini? Kwa sababu wakati uko katika swala unaweza kupigwa na madhambi, lakini hautaki kutoka katika imani. Kumbuka hadithi tumeichukua, tumesoma, man mata wa huwa ya'lam, mtu ambaye atakayekufa anajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muona pekee apasaye kuabudiwa kwa haki, Mwenyezi Mungu atampa pepo. Kwa vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi akaambia hadithi kursi, Mwenyezi Mungu anasema mja wangu katenda dhambi, mja wangu katenda nini? Katenda dhambi. Kisha anasema, anarudi, ya Rabbi, mimi narudi kwako Mwenyezi Mungu, nimetenda hii dhambi, Mola wangu nisamehe, wallahi sitarudi tena. Haya, hadithi inasema Mwenyezi Mungu anauliza malaika, na yeye huwa anajua kuliko malaika, mja wangu anajua kuwa na Mola kumsamehe dhambi yake? Unasema ndio. Anaambia basi nimekufanyieni mashahidi kwamba nimemsamehe mja wangu. Kisha huyu mja anarudi tena dhambi nyingine, akitenda dhambi nyingine anarudi, ya Rabbi Mola wangu, astaghfirullah, astaghfirullah, ya Rabbi nimetenda dhambi, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi Mola wangu nisamehe. Mwenyezi Mungu anauliza malaika, mja wangu anajua kwamba ana Mola wake kumsamehe dhambi yake, na kufanyeni mashahidi kuwa nimefanya nini? Nimemsamehe mja wangu. Anatoka tena na anafanya dhambi nyingine, anarudi anasema, ya Rabbi nimetenda dhambi nyingine, ya Rabbi nisamehe Mola wangu. Mwenyezi Mungu anasema, anaambia malaika, na hali kwa Mwenyezi Mungu anajua zaidi kuliko malaika, anasema je, mja wangu anajua kuna ana Mola kumsamehe madhambi yake? Na anasema nakufanyia masamehe, nakufanyia mashahidi kuwa nimemsamehe mja wangu, na mja wangu afanye anayotaka. Ya subhanallah. Angalia, yani ikiwa wewe utakuwa kwenye imani, unaotoka unafanya, Mwenyezi Mungu alijua utafanya madhambi, alijua utafanya madhambi kwa ajili ya tuko katika mtihani. Sasa katika haya madhambi, lakini ajua kwa Muislamu ni muhali kutoka katika imani, na Muislamu ni muhali kutomwabudu Mola wake. Na ndio maana masahaba wanakuambia hakuna kitu tulikuwa tunakiona katika wakati wa masahaba ni ukafiri kama vile kuacha sala, kwa sababu ukiacha sala ni agano lililomesha nini. Yaani hapo ndio hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hizi sala tano, mtu ambaye mja wake atazishikamana akazizidi sala tano, basi siku ya Kiyama atakuwa na nini? Atakuwa na hoja na atakuwa na nuru, atakuwa na hoja na atakuwa na nuru. Na mtu ambaye atakuwa ameziacha hizi sala tano, basi siku ya Kiyama hatakuwa na hoja wala hatakuwa na nuru wala hatakuwa na nini, na salvation, msamaha. Kwa nini? Kwa sababu umeacha jambo likubwa la imani, kwa sababu umesema shahada la ilaha illa Allah, ilaha maanahu al-ma'luh, Mola wa kuabudiwa. Sasa wewe halafu hukumwabudu, umetoka nje. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na watoto wa Banu Israil, sema ya Banu Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum, kumbukeni neema nimezokuwapeni nyinyi. Sasa mwe tekelezeni ahadi yangu iliyokuwa kwenu, na mimi nitatekeleza ahadi yangu niliyowapeni nyinyi. Ahadi ni ipi? Tuli katika hadithi ya Muadh ibn Jabal, kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha, maana yake ndio imani kwa kamili. Na ukisema kwamba mimi na imani bwana, na imani bwana, haumwabudu, hiyo imani ni imani gani? Bwana, na mimi na imani bwana, alafu bado nakwenda kwa Sheikh bwana, mambo yangu hayako vizuri bwana, bwana Sheikh nitengenezee kitu hivi. Hiyo sio imani. Imani ni ile ambayo inakuwa wewe umeamini ndani ya roho, alafu tena haufanyi kitu kwa ajili ya isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa unapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unatamtarajia ni nani? Mwenyezi Mungu. Ukimwogopa unamwogopa nani? Mwenyezi Mungu. Hivyo ni vitendo vya moyo, maana hapo umeamini kabisa, umekiti hapo, umekiti hautoki. Alafu tena na ulimi unazungumza ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi unashahidia yaliyoamini, imani yako inasemwa. Unakutana na makafiri, imani yako ni Muislamu. Yaani katika nyumba yako unapigana na munkarati kuzitoa nje. Hakuna munkarati inakuja katika nyumba yangu. Hizo ndio tunazungumza leo, unakuwa umezungumza. Alafu tena kuja na vitendo, unakuwa mwadilifu, unawatendea watu wema, akhlaq zinakuwa njema na watu, majirani umenani vizuri, wazazi umewashika vizuri, Waislamu alhamdulillah. Yani kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Yani almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, unakuwa yani umetenda vitendo. Na ingine hadithi kwamba almu'min man amanahu an-nas bi amwalihim wa anfusihim, ndio tunakuja katika vitendo vyako umeaminika, yani watu wanakuona wewe ni mwaminifu, yani ndio vinakuja pamoja ukijenga hivi. Aha, hiyo ndiyo imani. Na kingine kwa kumalizia, katika nchi tunakaa tunakuwa tuna nini njama na zaidi sana, tunaregezea, tunafanya hii na hii tafrith, tuna kwa Kiingereza tunaita compromise, tunapenda kuachilia achilia dini yetu ya tudaia chake, yani kutonana bwana, wewe huyu jamaa yangu bwana, siwezi kumvunja bwana, au tunafanya hapana. Ikija kwenye umuri la aqdiyya usikubali siku hata moja, hata wakati hata mmoja, sawa ni mama yangu au baba yangu, yani ikiwa ni mama yako au nani au baba yako, katika umuri la aqdiyya usikubali siku hata moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukikutoa katika imani unaweza ukafanya jambo lidogo ukaliona ni lidogo, kwa Mwenyezi Mungu ni likubwa. Ukafanya jambo lidogo kwa Mwenyezi Mungu unaona lidogo, kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Au ukasema neno ukanena ni lidogo, kwa Mwenyezi Mungu likawa ni likubwa. Sasa ndio maana unapaswa katika umuri la aqdiyya inabidi ufanye nini? Inabidi wewe usimame kidete, usilegezee. Ndio pale unasikia ashidau ala al-kuffar, sio kusema ashidau ala al-kuffar unapita kwanza unavimba unawatukana. Ikija kwenye umuri la aqdiyya unaonyesha uko ni Muislamu na maadili yako ni ya Kiislamu, malezi yako ni ya Kiislamu, na nyumba yako ni ya Kiislamu, na huruhusiwi kitu kingine ndani ya nyumba yako isipokuwa vitu vya Kiislamu. Hiyo ndiyo imani. Ama ukiwa unasema yani umeruhusu hivi, imekuja hivi, watu wanakuja weka ushirikina ndani ya nyumba yako unakubali, hiyo sio imani, hiyo sio imani. Lakini kusema kwamba yani wema, yani justice, kuwa na vitendo vyema, akhlaq karim, hiyo ni sawa sawa, hii ni okay. Lakini kija kwenye umuri al-aqdiyya, ashiddau ala al-kuffari. Mfano una aya
Naam Sheikh.
Mwenyezi ilipo ngoja nimalizie hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Mumtahina, hii aya nataka tumalizie ko na tuweze kuisikiliza vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, hakika ninyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim alayhi salam, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye. Idh qalu, waliposema, liqaumihim, kwa watu wao, inna buraa'u minkum, hakika sisi tumejitenga nanyi. Buraa, tumejitenga kabisa, sisi tuko bari, hatutaki mambo yenu, tuulize kabisa, hatutaki kujua. Inni bari'un minkum wa mimma ta'budun, na hayo mnayoabudu nyinyi na hayo mnayoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, bari'un minkum. Kafarna bikum, kafarna bikum, na umekwisha na tunakukataeni. Kafarna bikum maana yake tufanye nini? Na tunakukataeni. Wabada bainakum, wabada bainana wa bainakum aladawa, na umedhihiri au umekwisha dhihiri aladawa nini? Uadui uliokuwa kati yetu au na chuki baina yetu na nyinyi, mpaka muamini Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani mpaka mtakapo Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo hiyo vita itaisha, ndiyo uadui utafanya nini? Utaisha. Isipokuwa hapo kwa kusema hapo, yani msimamo huu tunausoma kwa Ibrahim alayhi salam alipowaambia baba yake na watu wake na kijiji chake chote, Kwamba bana, hivi kati ya mimi nisiulize vitu vyenu, si niko mbali, nimejitenga kabisa na navichukia na ni waduu huko uhasama kati yetu mimi na nyinyi. Kwa hiyo na hivyo vitu vinavyoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu. Sasa hii unaikuta kwa wakati huu Waislamu tumeikosa. Unakuta Waislamu tumefanya nini? Tumeikosa. Watu na kitu mpaka unakutana ndugu yako Muislamu akamwambia asalamu alaykum, anakuambia what's up man? How you doing bro? Inafika mpaka tunaficha Uislamu. Yaani unakuta huu mfano wa Ibrahimu huko wapi kwetu? Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema ulikuwa ni mfano. Baada ya amri ya Mwenyezi Mungu watu kutiwa ni nani? Ni wazazi wawili. Anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Na wakiwa wanakuchochea au wanakugombesha mpaka yani umwasi Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye huna elimu, maana yake vitu ushiriki hivi, fala tuti'huma, usifanye nini? Usiwatii. Sasa wapo mtu mwingine vile unatokea wapi? Haiwezekani mtu mwingine. Sasa ndio maana unapaswa kufahamu imani sio imani kwamba unayo unaiweka kifuani unafunga au unaweka ndani ya kabati unafunga. Hapana, imani inapaswa kuingia ndani ya roho yako. Imani inapaswa kushamiri ndani ya roho yako. Imani yako inapaswa kuwa katika hiyo box la jamii, roho yako inapaswa katika hiyo box la imani. Yaani unamwamini Mwenyezi Mungu, sheria zake na nini na ibada zake na kila kitu unachofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha unapozungumza usiwe haya, usiwe na haya kuzungumzia kutetea Uislamu, usiwe na haya kuzungumzia Uislamu. Yaani wewe unausema ni Muislamu, naam niko Muislamu, unataka kumjua Mtume Muhammad sallam, na Mtume Muhammad sallam ni hivi ni hivi ni hivi. Unataka kujua. Lakini unafanya nini? Lazima uzungumze. Kisha na vitendo, unafanya vitendo na vitendo ukifanya unavisukumiza ni kule kule kwenye imani. Mfano kidogo kati yetu sisi wote ni watu wengi tumeshawasaidia. Unamsaidia mtu sio Muislamu, anakuambia thank you very much, I appreciate it. Na unasema you welcome. Say thanks to Allah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye amenisababisha mimi kufanya hivyo. Huyu Allah, unaambia Allah ndiye ameniumba, ndiye Mola wangu. Unamtangazia. Kila mtu mwenye biashara anaitangaza ili biashara ipate unani wateja. Na sisi biashara yetu ni nini? Ni Uislamu. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Enyi watu mliamini, je, niwafahamisheni biashara ambayo mkifanya itaepusha na moto na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Tu'minuna billahi, kumwamini Mwenyezi, ili imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itangaze. Wa qul al-haqqa min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Lakini sasa ikiwa sasa sisi wenyewe imani zetu tunasema kwamba hazifai, tunasema tatizo na kasoro, tunasema zimeficha, mtu anakuja ndani nyumbani anafanya hivi, hiyo sio hivyo. Unamwambia tafadhali, umeona bwana, unamwambia tafadhali, kwa maneno mazuri bwana, lakini unamwonyesha kwamba wewe imani yako ni ipi. Unamwambia ukitaka sahihi ni hivi na hivi na hivi, mfundishe imani yako. Kwa una matatizo unashakia imani yako wewe? Kwa una matatizo unashakia kitabu chako wewe? Kama unakishakia ndio utaogopa kumwambia, lakini kama ukishakia utamfahamisha, kwa sababu ni kweli atauona. Basi inshallah namalizia hapa, na nikiwatakieni radhi kwa sababu nafikiri nimezidisha. Ikiwa kuna swala naweza kujibu inshallah. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam, shukran Shaka kwa waadhi ambayo umetolea darasa ile la imani kuhusiana na imani. Naam, kama kawaida ni kwamba laini tutazifungua, kisha yote ambaye kuna swali inshallah nakaribisha kuzungumza ili naam Sheikh, kuna swali ambalo nimepata kupitia kuna mtu amenipigia simu, ndugu yetu Muislamu, anasema kwamba
Naam. Naam.
yeye ana ni mgeni sehemu, amekwenda jamaa yake ndugu au rafiki yake asoko Muislamu kama mgeni kwa sehemu fulani.
Naam. Aha.
Sasa alipokuwa huko kuna palikuwepo TV inaonekana, maana kulikuwa watu wengi sana sehemu ambayo alikuwepo.
Aha.
Kisha wakati wa sala zao wakaamrisha kwamba ni watu wote wasimame wafunge TV waanze kusali, waanze kusoma, yani kufanya nini sala zao yani au maombi yao ya tuseme.
Aha. Aha. Naam.
Na yeye kama mgeni akawa akalazimika nini kubaki kimya na yeye, unaona.
Naam.
Lakini baadaye baada muda kidogo Wakati wa sala sasa, wakati wa sala wa Kiislamu ukafika, ndugu yetu huyo akatoka tu sehemu, kuna chumba labda chumba cha pili, akaenda akasali, lakini hakufanya kama vile wenyewe walivyofanya kuamrisha kwamba wasime TV na wasimame. Je, hapa anauliza, je, imani yake unaona hapa ni sawa?
Alipoenda kusali alizimisha TV au?
Alipotaka kusali yeye alitoka tu sehemu ambayo kama barazani, akaenda chumbani huko akasali huko basi,
Naam.
bila kuwafahamisha.
Kwa kulijibu ile swali naweza kulijibu katika hali ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati na Quraishi walikuwa wanamwambia, unaonaje bwana, ikiwa dini yako bwana, wewe unaona dini yako bwana, ikiwa kuna kheri tuipate pamoja, na ikiwa kuna kheri kwetu tuipate, utaipata kwetu. Yani mwaka mmoja tuje kwenu na mwaka mwingine uje kwetu. Yani Mtume Muhammad alipokuwa akifikiria hivi, Mwenyezi Mungu akateremsha kuli ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budu, kiabudu mnacho kiabudu, wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu ninaye mwabudu. Hizi aya mbili za mwanzo maana yake ni mfano kama mfano kwamba tusimame tusali, wewe usimame kwa sababu wanakujua maarufu wewe ni Muislamu, wanakujua wewe ni nini, ni Muislamu, hausimami kwa sababu ukisema kama nchi zetu hizi au basi ndio kujua ni Muislamu, hausimami, wanajua uko Muislamu, hausimami kwa sababu uko mgeni, hauna la kufanya. Lakini ingekuwa niko la kufanya ungetoka nje. Umeona? Cha kwanza ukisimama maana yake umeparticipate katika ibada. Umeparticipate katika nini? Katika ibada. Kwa sababu simama na umefanya kiamu. Ni kama vile mtu anakuja katika nani? Katika swali anasimama. Na yeye amesimama, isipokuwa ibada yake haitakubaliwa. Kwa sababu yeye sio Muislamu, ibada yake itakubaliwa. Lakini kwa Muislamu kama kufanya ibada nyingine, utahesabiwa. La a'budu ma ta'budun, kwa sababu kile unachokiabudu sio unachokiabudu. Sasa lazima ukane hicho na ukane kwa maneno mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, asma ila tafadhali endeleeni. Mnajua kama sio nini Muislamu. Basi natosha. Unaona? Mfano mpaka nimeenda kwenye chumba kingine, kwa chumba kingine na iko ni nyumba yao, na hapo unakwenda pale nimekutayarishia, isipokuwa unahakikisha kwamba hivi misalaba misalaba vimepicha unavitoa, kisha maswali, hakuna matatizo, kwa sababu tumetoa ardhi yote ni nini? Ni tahir, na wewe uko mgeni. Umeona? Ile inaruhusiwa na itakuwa ni vizuri zaidi wakati tunaenda katika nyumba ya makafiri. Kitu cha kwanza unauza msikiti uko wapi? Waulize msikiti uko wapi? Kwa sababu kuona kumbe ni Muislamu, ana dini yake anaichukulia na wenyewe watakuheshimia. Lakini kwa mfano kama tumekuja dini yangu mimi unakuta nimeificha ficha na ishakia shakia, lakini kije kwa ya kwa naipa priority, wewe mwenyewe unakuona vipi? Watakuona wewe nini wewe hamna kitu. Umeona basi? Kweli alifanya makosa, lakini sasa alikuwa anajua. Kama alikuwa anajua, fa inna Allaha ghafurur rahim. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kufanya nini? Mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad anasema bashiru wala tunafiru, toweni na ni habari njema, sio mwanze kuwadani kuwapa watu habari zisizokuwa njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe. Hata kwa Kiswahili tunasema kufanya kosa sio kosa, bali kurejea kosa ndiyo kosa.
Naam. Naam Sheikh, shukran. Nafikiri muulizaji amelifahamu, amelisikia swali, na kama kuna la kuongeza inshallah atafahamisha. Naam. Laini ziko wazi ndugu zetu ambao tuko kwenye laini zenu ziko wazi. Kwa hiyo ukiwa una swali unakaribishwa wakati huu. Usijilazimisha kutuma message kwangu. Inshallah laini yako iko wazi, wewe zungumza tu. Kuna swali lingine Sheikh ambalo limenijia upande wangu.
Naam.
Nasema kwamba Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salama.
Ninauliza kuhusiana na janaba. Anasema kwamba janaba ya mke au mme inajulikana, namna ya kuioga, lakini janaba ya mtu ambaye kwamba alizini, unaona, alizini ataoga vipi?
Naam. Naam. Naam.
Ataoga kama tu ya mke na mme au vipi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Janaba ni kama vile unakuwa umetokwa na manii. Ukizini ikiwa na mume wako ni ile ile. Ukiwa ukizini au nani na mke wako na mume wako ni ile ile janaba. Ni ile ile. Isipokuwa kiki kitendo ndio kinaitwa jina tofauti. Kitendo ambacho kimeambatana na misingi ya Mwenyezi Mungu ndio tunakiita ndoa. Kitendo ambacho kiko kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu ndio kinakuwa tunakiita nini? Ni uzinifu. Umeona? Lakini kuoga ni kule kule. Ni kama unaweza kuuliza ikiwa tofauti, patakuwa tofauti na mwenye amejitolea. Mwenye amejitolea kuoga ni kule kule, na mwenye mena ni kuoga ni kule kule. Allahu a'la wa a'lam. Sheikh Omar. Hello.
Naam.
Kuna swali nimesikia asubuhi, nasikia Sheikh amelijibu ya kuhusu nani, eti mtu asiyekuwa Muislamu kukuombea dua. Mtu asiyekuwa Muislamu kukuombea dua akisema kwa Mwenyezi Mungu, amomba Mwenyezi Mungu akusamee, hapo sawa. Lakini akisema kwa jina la Yesu, hapana, naambia samahani, hapana, sio hivyo. Lazima hapo ubainishe hapo kiitikadi. Lazima kama Sheikh amekosea, lakini anasema kwamba katika itikadi na aya zinazozungumza na hadithi unakuta kwamba lazima, yani hiyo hauchukui kwa sababu neno la shirki hauchukui. Neno la shirki kumuomba Yesu au nani, hapo hakuna mujamala. Hata mzazi amenyimwa hiyo haki, hata mzazi kanyimwa hiyo haki. Sasa ikiwa ni mzazi kanyimwa hiyo haki, itakuwa mtu mwingine? Hakuna mtu mwingine na haki hiyo.
Kweli kabisa.
Sasa kwa sababu hapo ikifika hapa kuambia kwa jina la Yesu, kwa jina la nani, naambia samahani kabisa, sina shida hiyo, sina shida ya nini ya hiyo ndoa.
Kweli kabisa.
Lakini kama anasema Mwenyezi Mungu akusamee, unaambia amen, kwa sababu ni ule Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Lakini akikwambia maneno mengine ya shirki, hapana.
Sawa sawa.
Na swala
Bila shaka kwa kweli.
lingine kuhusu ndoa, mtu yuko Marekani akaunga ndoa na mtu wa Afrika, wameridhiana, wakapeana ahadi, baada ya mwaka mmoja ataenda wakae pamoja. Je, hiyo ndoa inasihi? Yes, hiyo ndoa inasihi. Kwa ushahidi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in talaqtum an-nisaa min qabli an tamassuhunna wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, mkiwapa talaka hali ya kuwa hamjawagusa, maana yake wameshakuwa wake hao, na Mwenyezi Mungu anaitambua kwamba ni ndoa hiyo, ni talaka hiyo. Min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawagusa. Isipokuwa Sheikh amekusudia, amezungumzia, alikuwa amezungumzia ile ndoa ya mtu ambaye kiwiliwili chake hakitumiki, anajijua kwamba yeye hana nguvu za uume za kuingilia mwanamke, hii ndoa haikubaliki, ni haramu. Lakini wakiwa wameridhiana, wanasema watakutana, umeona bana, wataenda, umeona, alafu baada ya kwenda hata kikatokea kitu akafa kabla hajamuingilia, ziko asante ni sheria pale, hujamuingilia mahari ni hivi ni hivi ni hivi, hiyo yote inakuonyesha kwamba ilikuwa ni nini, ni mke. Hata pako kisa cha nani Habab, nani alisema Habab, nani huyu Dhulaibib, unajua kisa cha Dhulaibib?
Naam, nakijua hicho.
Dhulaibib aliunga ndoa na ndoa alisherehekea na mwanamke, alibaki kuwa ni mke wa nani?
Mwenye vita.
Wa Dhulaibib, hali ya kumwingilia. Sisi tunaelewa. Sasa inakuwa ni ndoa. Ama inakuwa ni nini? Ni ndoa. Isipokuwa haki inakosekana kama huyu mume akifa, je, mwanamke ataingia idda? Ndio wanachuoni wanahitilafiana, lakini arjah kwamba midhali ya kumwingilia, umeona, hakuna ile atakayeingia. Allahu a'la wa a'lam. Lakini ndoa inakuwa ipo.
Naam. Muulizaji alikuwa anauliza kwamba alinipigia simu baadaye akanifahamisha kwamba sasa ile swali lake la kwanza anasema kwamba Nyumba ni nyumbani kwake, yeye si mgeni, ni kwake, lakini iko na ndugu na hao wasioko Waislamu wako pale nyumbani kwake.
Naam. Naam.
So wakati wa swala ukawadia, kisha baadaye akatoka akawaasha pale nyumbani sehemu kama barazani kuna na TV, kisha baadaye akatoka kaenda chumbani kusali, unaona, bila kuwafahamisha lolote.
Naam. Naam.
Je, hapo unaona ni udhaifu wa imani?
Hilo ni swali lepesi sana. Wewe ukiwa niko na nyumba yangu ya kupanga, je, kisheria inafaa nimpangishe mtu wa kufungua chache waje wasali?
Naam.
Jibu hapana. Sasa hii ni nyumba yangu, mimi nakaa humo. Hii ni nyumba ya kupangisha. Sasa nyumba yangu na hiyo ni zaidi ya hiyo nyumba ya kupangisha.
Nasema? Halo?
Mfano nikiwa napangisha nyumba na nyumba yangu, alafu na makafiri wakasema wanataka kuipangisha nyumba yangu kwa kufanya church, ruhusa napasha kuwauzishia?
Na
Hapana, sio.
Sasa.
Lakini ikiwa wamekuja kuniambia tunataka kama ni church, umeona bana, wanataka kununua ama uzishia, kama baadaye watafungua church ndio wameshauzishia, hiyo sio kwangu. Sasa nyumba yangu mimi ni nyumba ambayo inamtaja Mwenyezi Mungu, umeona?
Sasa.
Alafu uruhusu aje kutaja mtu kinyume na Mwenyezi Mungu? Hapana, hiyo hairuhusiwi. Isipokuwa unaweza kumwambia kama ni lile lake yeye mwenyewe anafanya huko chumbani kwake, hapo sawa, kwa sababu na penyewe yuko chumbani kwake huko huko, sio kufanya barazani, ako chumbani kwake huko huko, hapo sawa, yeye mwenyewe.
Sasa.
Lakini wakija ni makundi, wana manyumba yao, au waje wamchukue wakafanyie kwao, wakimaliza mrudishe,
Sasa.
kwa sababu wewe ukisha nyumba Allahu Akbar, alafu mwingine Mwana Maria, alafu mwingine jina la baba la hii ni nyumba gani tena hiyo? Unaona? Katika nani ndio katika umuru al-aqdiyya hakuna nani, hakuna mujamala.
Naam, naam.
Katika mambo ya aqida hakuna mujamala.
Hakuna mjamala.
Hakuna mujamala, hakuna mujamala. Na ndio maana ukikuta Mwenyezi Mungu amezungumza katika nani kisa cha Ammar, nakumbuka kisa cha Ammar mpaka Ammar ibn Yasir, Ammar
Ammar ibn Yasir ya.
mpaka akasikia kama ametoka katika Uislamu, Mwenyezi Mungu akamwambia aje, hapana, isipokuwa ikiwa imani yake imetuliza kwa hapo ameadhibiwa. Sasa umeshaona bana, kaadhibiwa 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 mpaka sasa akaamua haya, nakupa cha unataka. Umeona? Sasa maana yake hapa, ikiwa huyo ni mtu mwenye yuko anadhibiwa, hii ni condition yake ni dharura, umeadhibika. Sasa huko nyumbani hakuna dharura pale, ni wewe ndio mwenye nyumba. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ambayo ambaye na jambo libaya lisimamishe na mkono. Wewe uko nafasi hiyo nyumba yako.
Kwanza mimi sikuwa nalijibu, ni kama vile hakulisikia swali limeendaje. Amejibu leo, amejibu kama vile amejibu leo asubuhi, aliulizwa kuja kufanyia maombi nyumbani kwako. Sasa yeye amejibu tofauti ya jinsi imeulizwa.
Nafikiri muulizaji Sheikh alikuwa anauliza swali halo?
Naam, nakusikia.
Swali hizi alitaka ni aliuliza ni kwamba yeye anasema kwamba yuko nyumbani kwake lakini ana wageni ambao kwamba sio Waislamu. Za wakati wa swala umewadia, nafikiri wakati wa swala umewadia, yeye akatoka tu hapo barazani akaenda chumbani na akasali, akatekeleza hiyo ibada ya sala. Sasa anauliza kwamba ni udhaifu wa imani kufanya hivyo au ilikuwa ni vizuri awaambie watu?
Kama wamekaa, akiwa wamekaa anaona kama uko anazungumza, akienda kufanyia ibada chumbani, sio kama imewapishia wafanye ibada zao, hiyo hamna matatizo hiyo. Sio dhaifu wa ibada, ni katika nani kuhifadhi khushu yake yani, kwa sababu watu wengi hapa wanaweza kumshawishi ni katika kuhifadhi katika khushu katika sala, kwa sababu na nini nguzo katika sala, unaona.
Okay.
Lakini kusema kwamba unawaachia ukumbi waanze mara Maria sijui na nani waanze oh Yesu Yesu, hapana, hiyo hapana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bila shaka ni kwamba hayo yalikuwa ni malalamiko. Nimeshapata baadhi ya watu wawili watatu ambao walinipigia simu.
Naam.
Kama jinsi ulivyojibu ile swali la maombi kwamba nini kwa jina la Yesu, kwa jina la Bikira Maria, sio vizuri kama Muislamu kukubali hivyo, na hiyo ya kuoa, unaona.
Kama vile wamekubaliana wewe bila shaka kama ulivyojibu. Unaona. Basi inshallah nafikiri tutazungumza na Sheikh baadaye, labda akufahamu swali juu ya Allah alam.
Yeah.
Tutazungumza naye tumuulize hapa.
Unaona sometimes inatokana na vile swali alivyolielewa.
Naam.
Inatokana na swali alivyolielewa na kuelewa mazingira. Mo.
Naam.
Yeye ukitazama mazingira yenye yuko pale nyumbani, ni mazingira kama vile mfano unakuta haya yeye unakuta ni kama vile iko involved na Waislamu sana.
Inawezekana hivyo.
Unaona? Sasa ni tofauti, sisi tuko involved na makafi, tunajua ni kitu gani kinafanyika, ni kitu gani kinafanyika, kinamaanisha nini.
Ya
Sasa hiyo unakuta shekhe ni kama vile labda swali linavyofikishwa anavyolifahamu kalifahamu kinyume na alikatasawur kwa kimuono wa nyumbani wa maisha anavyoishi.
ni kweli. Kwa sababu shetani ana nguvu, anaweza akaomba kwa jina la Yesu kisha baadaye na mgonjwa akapona. Unaona, kisha kidogo ikatetemesha imani ya ndugu ya Muislamu huyu, unaona kidogo.
Wote mfano ya sio hivyo tu, sio hivyo tu, kwa sababu makafiri hawawezi kama ukakuruhusu nyumba yao ukaenda ukafanyika. Sawa, ni ikiwa atatokea.
Karorero.
Naam.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi niko na wewe pamoja kabisa. Sheikh asubuhi swali alielewa vizuri. Alielewa vizuri Sheikh. Sheikh ile swali alielewa vizuri, kisha alivyojibu mimi sikubaliana naye yani.
Unaona sometime unaona
Kwa sababu yeye anasema unaweza kumruhusu mtu, mfano mimi naishi na mtu ambaye sio Muislamu hapa.
Naam.
Alafu baadaye ndugu zake anaumwa, alafu baadaye ndugu zake akaja kumtembelea hapa kwangu yani. Sasa mimi na hukumu hii nyumba ni ya kwangu, na hukumu nyumba ya Muislamu yani, lakini ambaye mtu aishi hapa ni jamaa yake, lakini sio Muislamu, kaumwa.
Naam.
Sasa ndugu zake wanakuja kunitembelea mimi hapa, niwaachie tu ukumbi wacheze ndombolo ya Yesu humu ndani.
Ndio.
Kwa mimi fika sikubaliani nayo yani.
Hapana. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Yesu, lakini shehe alipasisha asubuhi, hiyo filmu ifika msikubaliani nayo yani.
Labda yeye alifikiria, unaona swala alifikiria, mimi ninavyoona alivyofikiria. Alifikiria huyo mtu alikuja kumtizama, akamwambia bana Yesu akuponeshe, ni wanashirikiana. Kama mwambia si Yesu akuponeshe. Hiyo ni ya kwao wao wenyewe. Umeona? Ile amesema, lakini kuwaleta nani kwaya? Hey, wanakuja kuomba. Kwa hiyo tunakuja kuomba, hapana kuja kuomba. Kwamba hakuna kuomba kanisani. Kani mgonjwa mtaka kumwombea mnamchukua mnakwenda kumwombea kwa nyumba yenu, mkimaliza mtamrudisha. Lakini kama mtu amekuja kumwangalia.
Mimi ndio ilipasha kuwa hivyo yani.
Lakini mtu amekuja kumwangalia. Akamwambia bwana wote ni Bwana Yesu akizwe, Yesu akizwe. Akamwambia Bwana Yesu akuje. Yesu akuje, wanamalizana nao. Umeona? Lakini sio kusema kwamba amekuja kuleta misa zimebadilikia hapo cha hapana. Hiyo hapana.
Shehe alipashisha
Na ukiruhusu hivyo Muislamu ujue kama umefanya kosa, kwa sababu mzazi wewe chukua ile aya Mwenyezi Mungu anakuambia wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Wazazi wako wakiwa watakushinikiza wakakusukuma kuamrisha umwasi Mwenyezi Mungu usiwatii. Sasa vipi utakuwa mtu anakuja kumtembelea ni mtii? Umeona, haiwezekani. Ile lakini kama ni mtu amekuja kumwangalia akamwambia bwana Yesu atakuponesha, ndio wameagawa ndio vitu vyao, hiyo okay. Lakini kama umeita waje kama akasema dusengo na samahani bwana, hapo hapa bwana amfani hiyo. Kama kama individual mtu anasema anamwambia dua, mwambie mkamwambia huko dua zake kama nataka mna dua mpaka upige hizo nani kumbaya, chukueni mkafanye kumbaya huko, mkimaliza rudisheni.
Sheikh alipashisha ya asubuhi man, yeye ameipasisha yani.
Labda alifahamu lengo la hii ya pili.
Na Sheikh Hussein, inabidi kwanza tuzungumze naye kwanza tujue labda alifahamu kitu tofauti, unaona.
Sababu alifahamu, sababu mimi mwenyewe alifahamu sababu jamaa ambaye amezungumza aliuliza swali alizungumza akapitia mama mkwe na mtoto wake, nimeoa mtoto wake amekubali kuwa Muislamu nikamuoa, lakini familia ya yani mama mkwe wangu mimi sio Muislamu yani.
Kwa sababu
Kaja kunitembelea nyumbani, kakaa siku, baada ya siku fulani kapatwa na ugonjwa, kazungumza mama mkwe, inaeleweka hiyo yani. Swali liko clear yani.
mamko ambaye sio Muislamu ya mamko sio Muislamu na maombi
Sio Muislamu, mama mkwe sio Muislamu yani. Sababu swali liko clear, ameelewa vizuri kabisa. Mama mkwe sio Muislamu, kaja kunitembelea nyumbani, nimeoa mtoto wake, lakini sio Muislamu. Baada ya siku kapata na ugonjwa. Sasa wa ndugu zake wanataka kuja muombee dua nyumbani yani. Waje wapige kwayo, wamchezee ndombolo ya Yesu yani. Unaona? Sheikh akapasisha yani. Inajuzu hiyo.
Ndio Sheikh, unajua Sheikh Siku, wewe unalifahamu kwa sababu hayo mambo umeyaishi hemo sana.
Naam Sheikh.
Unawajua ni watu gani.
Yeye shekhe hakujua hivyo, labda amejua ni ile kuja kumtembelea, alafu anasema kazi bwana Yesu akuja kuponyesha bwana, ndio anavyofahamu hivyo. Akisema fahamu hivyo akajibu hivi, la kuna tatizo, kwa sababu huyo amekuja kumtizama ni la kwao, bwana hawa anaweza kuja kuondoka okay. Lakini ikawa anasema kesho tunakuja kumuombea, au unaombea bwana na nendeni kuchachi huko.
Yule shehe alipasisha, alielewa vizuri yule shehe. Walimfafanulia vizuri, akasema naishi na mama huko wangu sio Muislamu.
Naam.
Walimfafanulia vizuri.
Alielewa vizuri kabisa swali, alielewa vizuri yani.
Akapasisha. Shehe alielewa lakini alipasisha.
Nafikiri mtamfahamu Karorero. Sheikh Karorero anasema hivi, pengine Sheikh anajua hao Wakristo hawa labda wale wa nyumbani ambaye anafahamu yeye, labda kuomba tu ni maombi ya kawaida.
Hapa.
Wewe umetaja ndombo ya Yesu sijui nini, yanakuwa na kwaya nyingi, unaona. Lakini kuna wengine ambao labda wana dua tofauti na hizi, unaona.
Sasa mtu akishakuwa Mkristo si lazima atakuwa Yesu. Na Mkristo atiagi Yesu.
Kuna Wakristo ambao kwamba hawasemi Yesu ni Mungu.
Pale shehe pale tu shehe tu ile ilimchanganya kidogo ile.
Sheikh Ngagari,
Naam.
Sheikh Omar.
Ile shehe ilimpita kidogo ile.
lazima mfahamu kuna kitu kimoja nataka nikizungumze. Unaona watu wenye mashekhe wanaposikiliza maswali wanasikilizaga katika different, yani tofauti.
Eh, jana. Jana kamala.
Kwanza zinakuwa tofauti, pia wanafahamu swali.
Kamala.
Sasa yeye amefahamu swali sio vile we umelifahamu. Sasa anaweza kujibu atakuwa nalo labda litatofautiana na la kwako, kwa sababu alivyofahamu sio wewe ulivyolifahamu.
Wewe njoo kwanza.
Sasa kwa hiyo inabidi, yani mfano kama vile ukisikia mtu mwenye elimu katoa nani fatwa,
Jana. Hivi kama ni hela ziweke. Mwambie nani aje kutizama kwa internet, aje kutizama hiyo habari ya shelter ya huko.
ile fatwa yani unaweza kusema yeye ni rai yake hivyo, lakini ukisema kwamba
Kimekunjwa hapo chini, kumbe mvua inanyesha.
Jamili, tunaomba ambao kuna kelele karibu yako, weka simu yako kwenye mute ili tuelewane.
Kuna kanoti kamekunjwa hapo chini, nafikiri ni kwa kaka yangu.
Samahani kwa hilo. Naam.
umeona ni mfano kidogo, wanachuoni wanahitilafiana vipi katika kutoa fatwa. Umeona, pako wenye wanachukua, pako tunaitaga dalil nawai, pako al-ithbat wal-ikhtilaf. Umeona, pako dalili ziko thabit na ziko dalili ziko na ikhtilafu, na zote hizo wanachuoni wanazitumia.
Mvua inanyesha.
Kwa maana katika nani thabit zinakuja pako nani Qur'an, al-hadith, al-qiyas, al-ijma', al-qiyas. Hizo ni zenye walikubaliana wanachuoni muttafaqun alayhi, yani hiyo walikubaliana wanachuoni kuzitumia zote hiyo, yani iko nani ala tul. Sasa iko zingine sasa iko ni saddu dharai, almaslaha walmafsada, sijui aqwali sahaba. Hizo ni kitu ambacho nakuta wameikhtilafiana kuvichukua. Sasa mtu anapotoa mfano kama fatwa, kuna saa anakuwa ameangalia, ametumia mkono wake mwingine, au yeye amekataa kutumia hii akatumia ile. Umeona? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajraini wa idha ijtahada fa akhta falahu ajrun. Sasa ni kama yani mtu akiwa na elimu ametoa nani, kama mtu yule shekhe akitoa hukumu, mara nyingi lazima inakuwa kuna ile kuna nini, unaweza kuchukua kwamba haiko raje, kuna fatwa haiko nini, haiko raje, lakini kutokana na muono wake labda kuna nafasi nyingine unakuta iko raje.
Hapa Marekani.
Ni mfano kama vile tumezungumza, amekuja huyu ni bana Bikira nani, huyu Mrokole na huyu Mrokole kaumwa ni katika familia yangu, ameumia kwangu. Mrokole akaanza kumwangalia, akamwaga, akamwambia Yesu akuzwe, haya akaondoka. Ama kwa hiyo fikra yake inatumika, iko raje. Hawezi kumwambia wewe sema hiyo kitu kuja hapa, hiyo ni kazi yao. Lakini pia ataleta Yesu akuzwe ije kuwekwa hapa ile establishment, hiyo hapana, hiyo hapana. Lakini kama ndio imetoka amemwambia hiyo okay. Sasa ndio maana katika ile imetoa hiyo rai, wewe unaiona unaweza kuipasisha au usiipasishe, lakini sio uende moja kwa moja vipi na kuichukua kuikarangusha na kuiweka, kwa sababu haujui ni muono gani ametumia au dalili gani amefanya nini ametumia. Bora zaidi ni kumapproach na muuliza, sasa Sheikh, hii umetumia adila gani? Unaona, inakuwa ni bora zaidi unamwacha mwenyewe ajizungumzie ile.
Ni hivyo, na kama Muislamu
Lakini kwa sisi tumeishi huko, kwa sisi tumeishi huko
Naam Sheikh Omar.
Na kama Muislamu nafikiri ni vizuri kufikiriana vizuri, kuwa na positive, kwa sababu unajua kumzania Muislamu mwingine vibaya na kwa sio jambo lizuri. Kama ni shekhe ule ambaye alisoma na bila shaka anaweza kuwa alifahamu vibaya, unaona swali.
Sababu ni mtu ambaye ana elimu na kila kitu.
Sio
Kwa hiyo inabidi kumuuliza kwanza upate uhakika vizuri,
Naam.
hata mimi na mfano Sheikh Sheikh kwako mfano alikuja mwanafunzi yani tuko Greensboro.
wewe ndio upate uhakika. Unaona? Naam, Sheikh Hussein karibu, Sheikh Hussein karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nitoe shukrani kwa Hussein Kanada inshallah. Nitaendelea kwanza ni yani shukrani za dhati kwa ndugu bwana Karorero, Allah amlipe kila la khair kwa juhudi na jitihada ambazo anazifanya kwa
Au wenyewe wako nazungumza masimu yao yako na fujo. Hatusikia hata vizuri.
Sheikh Umar.
Hello.
Hello.
Naam, zungumza na kusikia Sheikh.
Naam Sheikh, yani nilikuwa kwanza ninazungumzia kwamba nilikuwa natoa shukrani za dhati kwa ndugu bwana Karorero, Allah mlipe kila la khair kwa juhudi. Na katika wakati kuna subhanallah, kwa sababu nilikuwa nimefuata mada lakini naona kuna mada nyingine inaingia kidogo, nikawa nimesimama kwa kabla ya kutoa fikra na maoni yani. Midhali mada la kuhusu Waislamu kuwatembelea wasio kwa Waislamu au wale ambao sio Waislamu kuwatembelea wasio kwa Waislamu, kuna hukumu ambazo lazima katika dini tuwe tunazitambua na tunazijua, na kama kuna hadithi ambayo inapasishwa pamoja na kuwa inaweza kuwa ni dhaifu, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, anasema la yadkhulu baitaka illa taqiyan wala yakulu ta'amaka illa mu'minan, yani asiingie nyumba yako isipokuwa mcha Mungu na asili chakula chako isipokuwa mwaminifu. Wanavyuoni wanazungumzia hii hadithi, wanasema kwamba kumwacha mtu ambaye sio mcha Mungu kuingia nyumba yako, labda katika ada ya kimaisha itakuwa sio katika adabu, lakini ni kwamba Mtume alikuwa anapendekeza Waislamu daima wa abada, kama ikipata kwa uwezekano wa kuwa wanakaribisha wale ambao ni watu wanamjua Mwenyezi Mungu, ili nyumba zao ziweze kuwa na baraka, kwa sababu katika huo wakati mtu anaweza kaingiliwa na watu nyumbani kwake kuliko baraka ziteremke pakateremka shari na mabalaa. Jambo ambalo liko hapa ndugu yangu, mtu unamtembelea mtu ambaye si Muislamu kakualika, huyo mtu ameandaa chakula. Asili ya hawa Wakristo wanapoandaa vyakula vyao, sisi kama Waislamu huwa hawajali, na utamwona anaweza kufanya maombi katika huo wakati. Swali liko hapo, na maombi yake bila shaka ni chini ya jina la Bwana Yesu yani.
La Yesu.
Alafu wewe kama Muislamu unamfuata na unamsikiliza. Swali liko hapa, je, hicho chakula ambacho amekiombea kwa jina la Yesu au kiliwe kwa jina la Yesu, kama wewe Muislamu unaweza kumzuia au chakula hicho ukakikataa usikili? Subhanallah, ndugu zangu, ni kwamba inapasishwa wazi wazi ya kwamba wewe kama Muislamu, mithali umealikwa sehemu ambapo unajua sio Waislamu na wale watu wanaomba maombi yao ambayo sio hayaambatani na sheria, wewe ni kwamba katika mada ambayo Karorero anazungumzia ya imani, imani yako ni kwamba hawa watu ni waongo, wala maombi ambayo wanaomba si ya ukweli, wala yale maombi yale hayawezi yakaathiri chakula kile kwa njia au nyingine. Kwa hiyo unachoomba wewe kama Muislamu, kwa sababu si kwako, muache afanye maombi yake na kile chakula ukile, lakini usisahau kusema bismillahir rahmanir rahim. Hiyo ni moja. Lakini sasa, yani katika hali nyingine tofauti, kama uko kwako nyumbani kwako umemwalika mtu ambaye si Muislamu katika kuchangia chakula wewe na yeye, alaala usimpi nafasi hata moja aanze kufanya maombi yake ya Kikristo au kinyume na maombi ya dini, bali wewe kama Muislamu lazima ndio uchukue usukani hapa, umuonyeshe kwamba sisi ni Waislamu na hapa lazima uwe na adabu na ushike adabu zako. Ndio maana Bwana Karorero anazungumzia kwamba kama Muislamu lazima uonyeshe Uislamu wako na imani yako. Na haya masuala ndugu zangu, kwa ufupi tu ni kwamba yanakuwa yanadhihirisha udhaifu wa imani ya mtu wakati ambapo anapokumbana na mambo ambayo anafahamu ndani wake kwamba sio sahihi na si sawa, lakini anavumilia na anaachilia na kwenda. Ndio maana Mtume akatwambia wadhalika adhafu al-iman, ni moja miongoni mwa dalili za kuonesha udhaifu wa imani ya mtu. Kwa ufupi tu, yani nipendelea kugusia hapo kwa sababu hilo jambo pia linaambatana na mada ambayo Sheikh kazungumzia kuhusu imani ya mtu, pamoja na kuwa nilikuwa na mengi ya kuzungumzia, lakini alhamdulillah kwa dakika ndogo tu nitaendelea nigusie hilo jambo yani. Naam, shukran Bwana Umar wa shukran Bwana Karorero kwa darasa la siku leo.
Barakallahu fik.
Barakallahu fik. Naam.
Na Sheikh Hussein alivyozungumzia ni vyenyewe, na pia kuna wengine wanachuoni wanachukulia ushahidi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu watu wasiokuwa Waislamu walikuja kwake na wakakaa kwake baada ya muda kidogo wakaondoka. Hiyo ni kwamba katika kuja kutembelea hakuna, lakini kama alivyozungumza kitu cha muhimu zaidi sana, na mimi nimekizungumza na kizungumza tena, lazima mtu akujue ni nani, lazima imani yako umeheshimia dauti yake kwake, na wakifika kwako lazima kwanza aheshimie nini? Aheshimie imani yako. Na sana sana kama kitu cha chakula amezungumza, mfano amekuja amezungumza, ikiwa mtu eti wanasukana mikono tu wafanyane nani maomba dua, hapana, hiyo hapana. Lakini kama ni mtu amechukua chakula umesema bismillah rahman rahim, akaenda akakifanya maombi yake, wengine wanasema inawezekana, umeona, unaamua kwa sababu afanya ala hali hiyo ni sawa sawa. Lakini kuwaruhusu kama ile kufanya kumbaya kwenye meza, wakafanya tu wanashikana naomba kwa chakula chako, wewe umepika na mke wako ingia jikoni kapika, ulete kumbaya zao, au unaambia samahani sana jamani, msifanye hizo kumbaya. Umeona bana, mwe mnapokula kwenu mnafanya kumbaya zetu, sawa? Na mimi hapa hii hapa akufanyiki kumbaya nyingine isipokuwa ni nani, bismillahir rahim, unachukua unakula. Hiyo ndio inawezekana, ndio kwa Muislamu. Kikiwa kwa hivyo kimya na hivyo, kwa kweli ni sio kama unakuwa unaheshimisha imani yako na sio kwamba unakuwa unaheshimisha dini yako. Na Muislamu anaweza kuona hivyo vitu yani, kwa sababu ukiwa kwa ni hasasi, kwa nini kwako sio hasasi? Maana yake kwako itakuwa ndio nani, yani kitu cha ambacho ni cha cheap sana, dini yako hauheshimishi.
Umesikia kitu ameongelea kuhusu kwenda kwa Wakristo kwa kula chakula.
Allahu a'la wa a'lam.
Shemu alipitaga mbele alisema kama wameshafanyia vyakula vyao maombi tusile, lakini ukijana hapa nimesikia ameingilia kati, anasema kama wamefanya maombi yao yale ni maombi yao wao, sisi tukienda kula kama ni kwa mtu hatuwezi kwenda kutia makondisio kumwambia usiombee, kama vile wako na tabia wanasimamaka wanaanza kuomba, pastor kwanza asimame aombee chakula.
Kwa kuhusu kwa Kristo unaweza ukaa
Sasa hatuwezi kuwakataza kuomba, lakini tukienda kukila kile chakula tusisahau kutia bismillah.
na iliyokuwa zaidi sana mama yangu, iliyokuwa zaidi sana Uislamu wakati wanaelalamika mfano kama wakiniza kwa makafiri, wakianza haguruka dusenga, naambia ngoja kwanza nichukue chakula changu nini kanene kwa nani nisenge, mimi nachukua chakula kisha bismillah naanza kwa nyama. Umeona, mimi sikubaliaje waanzaje kumbaya zao kabla ya kuchukua chakula changu. Nachukua chakula changu nasema bismillah. Umeona, hiyo ni katika kwamba na
Naam Sheikh Khalid. Yani hapo hapo mulahadha tu yani. Masha Allah, na hiyo faida umetoa Sheikh ni faida kubwa sana, Allah kulipe kila la khairi. Na katika dini ndio maana Allah anatuambia walladhina jahadu fina, na wale ambao walijitahidi katika njia tofauti ili ya kuweza kurekebisha imani zao. Hiyo ni moja miongoni mwa njia, lakini kuna wakati mfano tuseme umefika umekawia kidogo, lakini maombi yao tayari yamekwisha na wewe tayari ndio umeingia katika hali ya kusema kwamba chakula kile kimeshaombewa, kimeshabarikiwa, sijui kama na nani yule ambaye wanamuombe wanaomba kwa jina lake. Mwisho shaka wangu. Katika hali kama hiyo pia wewe ile naam, na ndio maana napendekeza na naam Sheikh.
hapo utakula, kwa sababu chakula sio haramu, kile kitendo ndio haramu, kile kitendo ndio haramu.
Naam, naam.
Samaki haijageuka kuwa nguruwe, samaki bado ni samaki.
Naam. Naam.
Umeona basi, wewe kitu utafanya nini? Unachukua unasema bismillah, kwa sababu unakumbuka katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema watu wale kitabu anatuletea nyama, sasa nifanye nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama ya Aisha, bismillah wa kuli, mtaje Mwenyezi Mungu nakula.
Naam.
Alafu tena ikaja na wengine wale wa majusi, akamuuliza tena Aisha, kama ya Rasulullah, hawa watu majusi wanatuletea vyakula, tufanye nini? Akamwambia la taakuli lahmahum, msile nyama zao, lakini kula na majani yao au vegetable, matunda kula. Umeona maana yake hiyo katika ndani chakula ni kile kile. Ni kama vile mfano nani mlimaji anakwenda anasema kwa jina la Baba na la Mwana analima chakula kinakuja. Karanga ni ile ile karanga bana. Karanga ndio haramu. Kile kitendo ndio haramu. Isipokuwa kama ulivyozungumza ukiwa umechelewa solution bismillah. Ikiwa ni chakula cha ahlu kitab unasema bismillah na unakula. Ama kikiwa ni cha manasara usile nyama zao mahama kana. Hata ukisema bismillah mara ngapi hauli, kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu a'la wa a'lam.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Sheikh Hussein.
Sote ndugu yangu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia naishi katika ardhi ya nani Sheikh Hussein bado upo Sheikh.
Alhamdulillah Sheikh wangu, tumshukuru kwanza minna hata ndugu yangu Sheikh Umar, Allah mlipe kila la khair kwa juhudi anazofanya.
Barakallahu fik.
Masha Allah rabbul alamin.
Huyo anaitwa Garigari mwalimu. Alhamdulillah. Inshallah swala maisha Sheikh Omar.
Naona maswali upande wangu imekwisha, sijui kama kuna wengine hapo kwenye line wako na maswali, lakini upande wangu naona imekwisha hivi.
Sheikh Umar,
Barakallahu fik.
Naam.
Nimalizie na hadithi moja katika mada Sheikh amezungumzia tu yani.
Karibu karibu.
Naam, yani dakika tu tatu inshallah. Yani imenikumbusha subhanallah kisa ambacho kinapatikana baina ya sahaba na Mtume.
Barakallahu fik.
Sahaba yule kaikaa muda mfupi aonekani katika macho ya bwana Mtume. Alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumtolea salamu akamuuliza kaifa asbahta, yani baada ya kumtolea salamu kama katika lugha ya Kiarabu, umeamka vipi au vipi hali yako kwa siku ya leo? Yule sahaba katika kujibu kama kawaida, sisi katika maisha ya kawaida mtu anajibu niamka salama, alhamdulillah mimi mzima kabisa yani. Lakini sahaba kajibu jibu la maajabu, kamwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbahtu mu'minan haqqan ya Rasulullah, yani mimi nimeamka hali ya kuwa ni mwaminifu wa uhakika, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Umeshakatumia neno mu'minan, yani mwaminifu kabisa. Mtume aliposikia jibu hili akashangaa, akamwambia ya hadha inna likulli qawlin haqiqa fama haqiqatu qawlik, yani kila neno lina uhakika wake. Kwa hiyo mizani umezungumzia masuala ya uaminifu, nitajie uhakika wa neno lako, yani kama uko na nini, uko na proof, tuseme mfano au dalili au kithibitisho. Sahaba yule akamwambia Rasulullah, tazama, yani mimi katika dunia kwa imani ambayo Allah naishi kanijalia, ninakuwa natembea barabarani, yani kiasi ambacho nikiona dhahabu na jiwe sintoona tofauti, kwa kujua kwamba vyote ni vya dunia na vitakwisha.
Kuna fujo kwa nisikilize hata vizuri. Mafujo sana leo.
Umeshaona Sheikh akamwambia kwamba nikitembea ardhini nikiona dhahabu pembeni na jiwe sintokimbilia hata kimoja kati yazo, kwa sababu imekuwa jiwe limefanana thamani yake kama dhahabu, yaani kuonyesha kwamba dunia imepatia nyongo, sina habari nayo. Na akamwambia pia Rasulullah, ninapokuwa ninaswali baada ya kumaliza kuswali ninainua mikono namuomba Allah, ni kama ninaona mbingu imefunguka na pepo yangu naiona mbele ya Allah subhanahu, mbele ya macho yangu. Yani ikawa ni dalili anamthibitishia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule mlango wa ihsani ya kwamba imani yake imefikia fasi ambapo imezidia yani imani yake imefikia mahala pa ihsan, pale ambapo tunaambiwa kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, yani kuna vitu ambavyo si binadamu yani tunaviona, lakini wengine wanaviona katika muono tofauti. Na katika hiyo njia ikaonekana Mtume baada ya huyu sahaba kumaliza maneno, Mtume akamwambia yani alimta alhaqiqa faltazim biha, yani uhakika umeujua kweli, umeamka hali ya kuwa ni mwaminifu, basi uhakika huo usiwachani nao, yani shikamana nao hadi kufa kwako. Subhanallah. Na hapa ndipo tunaona ukweli wa mambo, yani subhanallah, Allah kwa kweli atuzidishie daraja za imani, maana imani zinazidiana kama ndugu Sheikh Kairo kazungumzia al-imanu darajatun, yani imani darajat, na zinapanda zinateremka kwa kadiri ya ibada mtu anafanya. Kwa hiyo utakavyokuwa unazidi kuzidisha habari za kumpokesha Allah na kumwomba Allah, ndivyo jinsi imani yako inazidi, kiasi ambacho daraja ya mwisho ndipo pale Allah anasema hata uhibba, mpaka mja wangu nikampenda. Kwa imani imeshafikia mahala ambapo si sasa kawaida, na hapo atakapotamka maneno yake ni maneno ya kiimani, akisikia anasikia maneno ya kiimani, akitembea anatembea kiimani, na akila anakula kiimani, hata akicheka anacheka kiimani, mpaka Mungu anatuambia fakana abdan rabbaniyan, atakuwa ni mja wa kimungu. Subhanallah. Allah inshallah tujalie katika hao, bila shaka ilikuwa tumefupi tu inshallah katika kujazia faida ya darasa ambalo Sheikh ametoa.
Barakallahu fik.
Naam Sheikh, barakallahu fika kabisa. Nashukuru sana.
Barakallahu fik.
Wa iyyakum inshallah.
Inshallah naona tumalizie Mwenyezi Mungu inshallah atujalie, aturuzuku kuona haki iwe ni haki, atujalie, atupe nguvu ya kuifuata na tuonyeshe batili kuwa batili na atupe nguvu ya
Kijana najishukuria kwa tangu asubuhi kwa wakati. Tangu asubuhi naona Jumapili wake sana muda wa kupumzika.
Amina ya Rabb.
kuiacha.
Sasa asubuhi kawia.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze sisi
Amin.
Amin ya Rabb.
na watoto wetu na wake zetu sote.
Huyu mwenye anakuwa na
Mwenyezi Mungu atujumuishe ndani ya pepo na
nasikia kama wanaomba dua, ngoja kwanza nisikie dua.
Amin.
Amen.
Amin ya Rabb.
asituadhibu na wala atuadhibishe na adhabu yake na adhabu na hisabu.
Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma amin.
Amin ya Rabb.
Amin ya Rabb.
Amin ya Rabb.
Amin ya Rabb.
Amen.
Inshallah inayofuatia ni kwamba tutazungumza daraja za imani ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumzia insha Allah.
Amen. Amen.
Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam, shukran.
Jazakumullah khair inshallah. Barakallahu fikum.
Iyyakum. Wa fikum.